Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Kuja kutupa taarifa kwamba tusikae tena na mioyo ile ya unyonge.
Sasa kule mlipelekwa kwa kesi ya wizi, mlishtakiwa, mlihukumiwa?
Mtu alitushtaki, kwa hiyo hukumu bado haijatoka.
Lakini hukumu ilikuwa bado haijatoka.
Kwa hiyo sisi tulipelekwa jela ya mahabusu, sio ya wafungwa,
Ambayo zile siku 14 14 zile.
za kwenda mahakamani mpaka unapokutwa na kesi au
Kwa hiyo ile likasegelea tena miezi mingapi tena au
nilikaa kama miezi miwili hivi kasoro. Nje huko kumbe wezi walikuwa washajulikana wengine.
julikana.
Mimi nikatoka zangu nikarudi tena katika uraia.
Uraiani.
Ndo hapo sasa watu kuanza kufikiria kwamba kule sasa jela. Yule askari aliniambia, wewe mpaka unafika hapa na mpaka leo unang'ang'ania tu masindano masindano, hayana mpango, hayo ndo yanakurostisha. Wewe cha msingi ukitoka kama unataka kuvuta sasa hivi uende ukavute tu kama wengine wanavyovuta.
Sio kujidunga.
Usijidunge. Yaani huyo daktari alikopo akija tu, kwa sababu anakwambia wengi wakienda kule mpaka azidiwe, apimwe ndo anakuja na kujulikana yeye mwathirika. Yani mimi nilikuwa kama mtu wa ajabu kwenda na mimi mwenyewe kwenda kujitambulisha, labda watu wengine wanaona aibu au nini, umeona?
Aibu.
Na wewe nje huko kwa nini upo, usiende kwenye methadone au nini?
Anakupa ushauri yani.
Kuwa na vitu hivyo sio mwisho wa kuishi. Maana nilikuwa namwambia mimi
Shakata tamaa yani na maisha yani.
siwezi tena mimi labda kuja kuwa na familia, unaona? Alafu labda nimezaliwa peke yangu, sitaweza kuendeleza labda ukoo wa babangu. Kaniambia usikate tamaa, maisha bado yapo na watu wapo wanaishi nje, wanawake zao, watoto zao.
Usikate tamaa. Na waathirika na watoto wanazaliwa bila kuathirika pia. Sasa hivi tuna teknolojia hiyo, sasa hivi mtu unakuta umeathirika wewe na mkeo, lakini huku mtoto anakuja kuzaliwa hajaathirika. Aha.
Basi hicho kitu
Kinakuumiza roho.
kinaniumiza mpaka kesho, sio sababu naishi na matumaini, lakini sio kama watu wengine.
Lakini amini hivyo sasa tu kwamba sasa hivi watu athirika wanaweza kaishi na akapata watoto na watoto akazaliwa bila kuathirika na maisha yakaenda vizuri, tofauti na zamani unajua eh?
Sasa hapo ndo nilikopo niko katika hali kama hiyo, sababu niko tayari nisha give up kila kitu.
Shakata tamaa yani. Yani Waswahili wanakuambia kama mbwai mbwai. Yani kama kufa bora nife tu, acha niendelee kujidunga, nifanyeje? Umekosa matumaini yani.
Lakini kweli nashukuru Mungu, nilitoka, niliacha kujipiga sindano, kujichoma choma masindano, nilikuwa navuta.
Unga, una sniff yani.
Navuta tu kawaida kama watu wengine kwa sigara. Alafu watu wengi wakawa tayari washaanza kwenda kunywa dawa kwa wingi, kabidi na mimi nipate nguvu.
Ya kwenda
Kaenda, nilivyoenda sikutaka kuficha chochote. Siku ya mwanzo nikawaelezea, wakanipima kweli, wakanikuta
VVU, HIV na homa ini.
na homa ya ini,
Homa ini tena ulikuwa nayo bado haikumalizika.
wala sikuwahi kupata dawa, hadi leo bado naishi nayo. Kwa hiyo nashukuru kiasi, japokuwa mpaka leo nalala Kwenye banda la mpira. Yaani hao ni jamaa tu
Marafiki
kwa sababu wanajua sina hali ya kuwa na mkono mwizi, sio mwizi. Kwa hiyo mimi ikifika usiku kama vile nawalindia tu TV zao, naweka mabenchi na mimi ndo najinyosha.
wanapopata kulala.
Sio kama nakaa kwenye chumba au kwangu, hapana. Kwa hiyo sasa hivi niko huko Magomeni. Kwa ujumla kile kitu cha kufanya niishi na watu ni usmati nilokuwa nao. Nitaamka, nitasafisha chooni, nitafagia uani. Lakini sio kama nitakaa nitakuja mchana chakula hichi nini, yani ni sehemu ya kujistiri tu ndio naipata, nashukuru Mungu. Na pwani
Sasa pale ulipotoka sasa, polisi alivyokupa ushauri huo, ukawa unatoka zako mahakamani, si ilikuwa mahakamani, ilikuwa mahakamani au mahakamani, askari anakupa ushauri huo, bwana, unataka uende methadone, uache na masuala haya ya unga.
mahakamani kwa sababu
Ilikuchukua muda gani kutoka pale alivyokuambia askari mpaka kwenda kujiunga na methadone?
ilichukua kama miezi 4 5 hivi.
5. Ulikuwa hujajikubali kwanza bado.
Na vile labda kufuatilia unaona process kama ngumu sana hivyo, lakini siku hiyo bahati wale makao ambao wanatoka kwenye asasi mbalimbali kwa fata waraibu mtaani walipita kwenye
Kwenye sehemu yako.
sehemu yangu.
Wakakupa elimu.
Kufika na mimi nikamwambia mimi kweli nina shida kweli kweli
Aha.
na shida kweli kweli ya kufika huko, lakini nasikia changamoto zake unachukua wakati mgumu kuanza dawa. Akasema hamna, siku hizi wewe tukuandikishe hapa mpaka Jumatano ijayo tuwasiliane. Kweli nikaandikiwa namba zao za simu pale, wakachukua details zangu wakaondoka. Yeah.
Kwa walivyoondoka tena ulienda tena mwenyewe hospitali.
Nilienda kule kwenye asasi yao Kinondoni, kunaitwa Mefada. Kwenda kule wakaniandikisha kwenye fomu vizuri, wakanipa siku ambayo nitaenda kuanza kunywa dawa. Kwa hiyo nilipoenda kunywa dawa na vyeti vyangu vya kuchukua dawa, vidonge vyangu vya HIV nikabadilishiwa nivipate pale pale hospitali.
Methadone.
Hapa nipo katika hali ya kutafuta labda siku yoyote kama naweza nikapata mdhamini au serikali
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
ikatufikiria kutupa msaada wa hizo dawa za homa ya ini au vipi. Tashukuru Mungu kwa sababu leo bado ninakuwa na matumaini tena ya kuishi, matumaini ya kuweza kuwapa watu elimu.
Na kujenga pia familia na pia kutoa elimu. Na labda ulishawahi kujaribu hapo hospitali Mwananyamala kuambia jamani, mimi nina homa ya ini, wameshindwa kukusaidia dawa labda za homa ya ini?
Walichoniambia wamesema labda utafute pesa alafu wanipeleke kwa ustawi wa jamii waniombee kupata msamaha, yani wanasema msamaha, kupunguziwa gharama zile za mgonjwa ya matibabu.
Matibabu.
Lakini sasa ndo yale yale.
Maana hata ukisamehewa bado hela huna, hufanyi kazi, utapata wapi pesa?
Na pesa yenyewe
Sio ndogo.
sio ndogo, manake kwa wanasema hizi dawa za kwa wenzetu kwa wazungu sijui milioni 32, hizo za India inafika milioni 28. Unaona? Kwa hiyo hapa ninachofanya ni kujilinda na vile vitu ambavyo vitanifanya mimi kuendelea kulifanya ini langu kuendelea kufa. Yaani ni kujilinda labda na hiyo pombe kali, sijui kuvuta madawa tena, na kila kitu ambacho kitanifanya mimi kutokuwa katika hali njema.
Pombe.
Kwa naishi kwa kujilinda na Mwenyezi Mungu kumweka mbele. Lakini vidonge vya HIV na kunywa kila siku nitakwenda hospitali, kwa sababu naishi sehemu ambayo sio salama, sijaweza kuvichukua kwenda navyo kwangu. Kwa huwa naviweka kule kule, vikiisha napata huko huko.
Wanakupa tena. Lakini bado usikate tamaa, matumaini ya kuishi yapo, kwa sababu bado una nguvu, bado una akili, una macho ya kuona. Ushaona ndugu yangu Sadru, kwa sababu kupata kuathirika kwa ukimwi sio ndo mwisho wa maisha yako. Unaweza ukawa na ukimwi lakini ukaishi miaka mingi kuliko yule mtu ambaye alikuta kabla mimi mzima labda sina hivyo. Umeona? Utamini naweza nikafa kuliko wewe ambaye mwenye kuathirika. Kwa hiyo jipe matumaini, jipe moyo kwamba okay, umeanguka basi sio tena nimeanguka tena usiweze kusimama. Simama tena upya, anza upya. Unao uwezo wa kujenga familia. Ushanifahamu eh? Uwezo wa kujenga familia unao, kwa sababu sasa hivi ni gonjwa kubwa ambalo tunaweza tukaogopa labda ni kansa na sukari. Ushaona eh? Mimi ndio naona magonjwa makubwa zaidi kansa na sukari. Lakini ukimwi ambao una uwezo kwa survive ukanywa dawa na mtu asikujue na wala ukafanya mambo yako vizuri, kuliko mtu kuwa na sukari, afya inadhoofika, kansa ndio kama hivyo unavyojua. Mimi naona vitu viwili hivi ni vikubwa zaidi, kansa
Na kisukari.
na kisukari. Umeona? Kwa hiyo bado jipe moyo, matumaini kwamba ipo siku, one day utakuwa na familia, utakuwa na watoto na mke.
Kwa kweli
Kikubwa upate mke tu yule ambaye mnaye anajua.
nini kinachoendelea? Kweli mwanzo nilikuwapo najikatia tamaa, lakini nilipokuja kukaa chini na kupata elimu, siko kama yule Sadru wa mwanzo. Sasa hivi mimi Sadru mwingine.
Sadru mpya.
Nachoomba Mwenyezi Mungu anigee uzima, siku moja tuweze kupita hata kwenye mashule manini tuweze, manake hili janga si la kimchezo mchezo.
Sadru anasema kwamba anataka kutoa somo kwa wanafunzi wa shule wa sekondari kuanzia form 1 mpaka form 6 ili kuwapa elimu ambayo aliyoipata yeye kupitia kwenye masuala ya uraibu, ili wasije wakaingia na wao kwenye masuala ya uraibu yakawapelekea mpaka kuja kupata HIV. Kwa hiyo anataka support yenu wadau, mumsapoti pia ili aweze kutoa mafunzo kwa jamii ambayo inatuzunguka. Anataka kutoa mafunzo kwa wadogo zetu na ndugu zetu ambao wako shuleni, ambao wanaanza kuchipukia na maisha. Kwa hiyo ili asije akaribu future yake, kuanza kusoma kuanzia darasa la kwanza mpaka anafika form 4 mpaka anafika form 6, akaja akaribu future kwa kitu ambacho ni kidogo sana, ambacho alikuwa anaweza kukiacha kile kitu. Kwa hiyo Sadru yuko tayari kufundisha jamii sekondari na kuendelea, kwamba yuko tayari kufundisha ili awape elimu wasije wakaingia katika grupu kama la kwake, ambayo sasa hivi nafsi yake anaijutia, maisha yake yaliharibika na hajui afanyeje. Sasa hataki watu wengine wapate kama alivyopata yeye, anataka kutoa somo kwa watu wengine ili wapate kutoka kwenye masuala hayo ya akili finyo. Au unasema Sadru?
Akili finyu. Yaani nipo tayari kushika bango hata serikali iweke moja ya somo katika madarasa kuwa ni karakta ya watu dogo zetu kupata somo mapema zaidi, kujua huko wanapokuja waje kupambana na nini, kwa sababu sio mimi tu, kuna watu madokta, kuna maaskari, naamini kuna wanajeshi, kuna mapiloti, kuna watu aina mbalimbali.
Yeah.
Kuna watu walikuwa muhimu wanasomesha ndugu zao, wadogo zao, lakini leo wameanguka, wamekuwa ni mzigo kwa watu wengine. Kwa hiyo
Kwa kupata majanga.
namuomba sana Mwenyezi Mungu, naomba sana wadau ambao wananisikiliza, tusimame pamoja, Na tuseme kwamba bila madawa inawezekana.
Bila madawa inawezekana, na bila kuvuta sigara, bangi inawezekana pia, kwa sababu hiyo yote inachochewa kwa sababu ya kuanza kuvuta sigara, kuvuta bangi, mpaka inakupeleka kwenye masuala ya uraibu ya kuvuta unga.
Inawezekana. Yeah.
Na labda nikuulize Sadru, labda kuna tukio gani ambalo unaweza ukalikumbuka ambazo hutoweza kulisahau katika maisha yako lilikutokea wewe wakati kipindi uko kwenye masuala ya uraibu? Maana sasa hivi najua ushatoka huko kwenye methadone.
Kuna kitu ambacho nalia na Mwenyezi Mungu kila siku aweze kunisamehe, na huwa sipendi kuhadisia, lakini naliweka wazi. Kuna siku nimeweza kumuibia mtu ambaye anahitaji msaada mkubwa. Allah atanisamehe, hata sijui nielezeaje. Yule mtu alikuwa na ili kawa la matangazo, alafu hapa kifuani kwake alikuwa amebandika tangazo, alikuwa anaomba msaada, apatiwe msaada wa kwenda kupata tiba na ugonjwa wa kudondoka kama kifafa, sijui na maradhi gani. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Ule ugonjwa wake ulimkuta njiani, mimi ndo nilikopo mja wa Mwenyezi Mungu nimsaidie, lakini nilimrudisha nyuma katika kila kitu, nilimchukulia kila kitu.
Ulimuona ile.
Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Hicho kitu kinaniumiza kila usiku nikilala, namwomba Mwenyezi Mungu anisamehe.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakusamehe.
Nilimchukulia mtu ambaye alikuwa na uhitaji wa msaada mkubwa kuliko mimi, nilishindwa kumuokota. Niliona vitu vyake ndo vinaweza vikanifaa mimi kwenda kumaliza matatizo yangu ya unga. Jambo la pili ni lile ambalo walinifanyia askari, kwamba mimi kwenda kuwaonyesha wapi madawa yanauzwa, wao ndo wazuie, wao ndo walienda kuchukua hongo na kunisababishia mimi
Kipigo.
kipigo, na hadi wengine walikuwa wanasema ni lawiti, yani adhabu ambazo hata hazifanani. Kwa hiyo madawa na sio vipi, yani mimi hata nikujue wewe ndo maisha yako, basi mimi niko tayari kushirikiana na watu wa kuangamize, kwa sababu utaangamiza, utaliza familia nyingi. Mamama wengi wanalia sasa kwa sababu ya watoto zao, njia waliochagua ipo wapi. Na hao ndugu zetu wengine ambao hawajavuka hapa, wawe na chaguzi bora la marafiki, sio na rafiki limradi rafiki tu. Bora rafiki mmoja wawili, lakini wenye maana, kuliko kuwa na jopo kubwa la marafiki ambao linapotezana.
Haya, kuna kitu kimoja labda nataka nikuulize, labda utuambie athari za uvutaji wa madawa ya kulevya. Wewe ambao kitu gani ambacho unaona kimekuathiri zaidi katika utumiaji wa madawa ya kulevya ambazo unao uwezo kumwambia mtu bwana, kitu hichi bwana kibaya bwana, usifanye hivi, usifanye hivi. Je, kuna madhara gani ambayo inatokana na madawa ya kulevya?
Madhara makubwa yanayotokana na madawa ya kulevya, kitu cha kwanza, jamii yote kwanza inakuweka mbali,
Inakutenga.
inakutenga wewe. Ukishatengwa na jamii hii, tena wewe sio kitu, ina maana hamna mtu ataweza kukupa sikio lake.
Akusikilize.
Unapoteza uaminifu. Uaminifu ndio kinga katika maisha na heshima. Kwa ukishapoteza uaminifu, na maana na heshima inakuwa haipo.
La pili,
La pili, unaharibu future yako yote. Kama ulipanga uje kuwa engineer, uje kuwa mpishi mkubwa duniani, uwe kitu gani, hizo ndoto tena ndo zinapotea.
Kwa hiyo inaharibu akili hiyo.
Upande mkubwa tunaharibikiwa akili, na ndio maana nimechunguza hata huko kliniki, sisi tupo karibu na psychiatric. Psychiatric ni sehemu ya watu wanaopewa huduma ya afya ya akili. Kwa hiyo ukishaingia kwenye madawa unaenda kuharibu tu akili yako, na akili ukishaharibu ndo unaenda kupoteza future nzima ya maisha. Au ndo kama hivi unachoambulia leo, mimi ndugu yenu na maradhi na homa ya ini na AIDS, japokuwa bado naishi, natumia dawa, naishi kwa matumaini, sio mtu tena wa kujikatia tamaa. Lakini sidhani kama kuna mtu anaishi kwa kutaka kuishi na magonjwa ya kudumu katika mwili. Kwa hiyo kuna mambo mengi yanaweza kakusibu licha ya haya tu mimi.